Mimi Geoffrey Joram Kiliba naapa kwamba nitakuwa mtiifu kwa Katiba ya Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO kwa kulinda, kuitunza, kuifuata na kutunza siri za jumuiya kwa maslahi ya jumuiya. Pia nitatoa huduma bora kwa usawa na kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, undugu, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mimi siku zote nasema hakuna kiongozi mdogo, hakuna kiongozi mdogo. Wakati watu wamekupa ridhaa yao, maanake ujue wamekuona unaweza, unatakiwa usimame katika nini? Katika nafasi yako, na usiache kukifanya kile ambacho unakiamini. Baadhi ya wakati viongozi wanatakiwa watoe nini? Maamuzi magumu. Mnaweza mkakutana huko kwenye seneti mkazungumza, asifike pahali kila mtu anatia akatoa, lakini kama kiongozi, mtu wa mwisho, unatakiwa utoe msimamo, uamue, usiogope lawama. Tusimame katika majukumu yetu, tusimame katika mstari wetu. Tumepewa dhamana ya kuiongoza TAHLISO, manake tunaiongoza Tanzania. Ndugu yangu, mimi niwaombe wanafunzi wote ambao wameshiriki katika uchaguzi, kila mtu alikuwa na mgombea wake, kila mtu alitamani pengine mtu fulani achukue kiti cha urais, lakini ballot imefanya nini? Imeamua. Tumepiga kura, tumewapata viongozi wetu. Kwa hivyo tuende tuwaunge mkono. Zile timu nyingine tuziache tena, Tujipange na 20 na ngapi? 26 panapo uhai. Maana useme maana mwingine akichukua fomu mara moja anasema sirudi tena, lakini mwingine anasema hata nimekosa padogo tu. Lazima na mimi niwe, lakini tujue kwamba kiongozi Mungu ndo anamchagua. Mungu ndo anamchagua. Mimi niwape siri moja.
Tunapohisi tunateleza kwa namna moja ama namna nyingine, usione haya wala hofu kutufuata katika namna iliyo bora na busara, tukarekebishana. Lakini nanyi pale ambapo tutahisi kwa namna moja ama nyingine tunatoka nje ya mstari, tunawaahidi hatutokuwa wanafiki, tutawaeleza ukweli ili kusudi tuwe na taasisi ambayo tutakuwa kitu kimoja katika nyakati za raha na nyakati za shida. Kwa hiyo mwisho kabisa, nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu swala la katiba ya TAHLISO. Ninaahidi kwa viongozi ama safu mlionipatia, ninaamini jambo hili tutalifanikisha kwa haraka sana kwa maslahi mapana taasisi yetu, ili kusudi katiba yetu tuanze kuifuata, kuiheshimu na kutekeleza majukumu yetu chini ya misingi ya katiba ambayo ninyi wajumbe mlitengeneza kwa kushirikisha wadau ambao ni wanavyuo tunaoongoza. Basi hatuna budi kuichukua katiba hiyo ikawa ndio dira na ramani ya uongozi wetu 2025 2026. Mwisho kabisa, nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie heri na neema nyingi. 2025 ni mwaka ambao una mambo mengi, lakini msiwe na shaka na sisi tutakuwa macho kweli kweli kuhakikisha utulivu, amani katika vyuo na vyuo vikuu unakuwa kipaumbele chetu. Tutavuka 25 salama. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kawaambie walezi wetu, wazazi wetu, hasa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sehemu ya vyuo na vyuo vikuu imepata vijana makini, vijana ambao wanaeleweka na wenzao, na sisi tunaelewa wenzetu. Kwa 2025 tutavuka salama sana.
Mwezi Februari 2023 tuliazimia, jumuiya hii iliweka azimio pale Morogoro Solmahala pale SUA. Nimeona baadhi ya wagombea jana walikuwepo wakati huo, umeona, nadhani katibu seneti wa mkoa wa Morogoro walikuwepo, na maazimio yajalishi kwamba yaliazimiwa nyakati gani, yaliazimiwa wakati wetu tukaondoka, lakini utekelezaji wake ni sasa. Hayasimamieni. Marais wote wa vyuo vya kati, makamu wa rais na viongozi wengine, nikiwa rais wa TAHLISO, Tulikubaliana kuwachukulia fomu waheshimiwa marais wa serikali zetu na tuliungwa mkono na wanafunzi. Msiliache hilo. Yako mambo leo unakwenda kwenye chaguzi za serikali za wanafunzi, Mungu akutangulie. Hakikisha wanapatikana marais watakaosimamia ajenda za serikali na chama. Usiogope, usiogope. Umepewa dhamana hiyo, na moja ya vitu ambavyo wakati wa maboresho ya katiba tulifanya ni kuipa nguvu TAHLISO kuweza kuingilia chaguzi za serikali za wanafunzi kule vyuo.
Waliokuona wamekuamini na wakakupatia kura wakiamini kwamba viatu hivyo unaweza kuvivaa. Kwa hivyo mimi ni kutoe shaka kabisa, lakini nikukumbushe kwamba una wajibu wa kuvilinda hivi vyuo bila kujali mambo mengine madogo madogo. Pale ambapo unadhani unapaswa kusema kweli, useme kweli, na pale ambapo unapaswa kukemea, unapaswa kukemea. Hata yasiposikika leo, lakini kuna siku atasema alisema fulani, na huo ndio uongozi. Mkutano. Kuna riziki na hidaya. Riziki tunapata sote, sote tunapata riziki, lakini hidaya amejaliwa wachache kupata hidaya. Kwa hivyo Kiliba leo amepata hidaya. Sote tunaweza kuwa marais au sote tunaweza kuwa viongozi, lakini kuwa rais wa TAHLISO, kuwa rais wa TAHLISO ni hidaya. Kwa hivyo kwa maana hiyo basi, naombeni mumuunge mkono na mumpe mashirikiano makubwa huyu kijana katika safari yake, ili aweze kutimiza yale yote ambayo atajaliwa na kuyaendeleza yale yote ambayo sisi tumeyafanya.
Mimi Mwanamkuje Gabakari naapa kwamba nitakuwa mtiifu kwa Katiba ya Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu ya Juu Tanzania.